Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole
Yep.
ameweza bwana kuandika ujumbe kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea kwenye familia ya Alikiba. Yeye tunafahamu yuko Wasafi.
Sawa.
Kwa hiyo tukimsikia anazungumzia kule upande wa mwingine lazima kidogo tunaona vipi tena. Lakini Juma Lokole bwana ameweza kuzungumzia issue hii ya mke wa Alikiba kwenda mahakamani huko na kudai talaka yake, kwamba bwana amechoka, Alikiba anamfanyia mambo ya hovyo, so ameona ni bora tu waachane.
Sawa. Okay. Okay.
Unaona? Na anadai faini ya milioni 4 kwa kila mwezi kama pesa matumizi, lakini ya kwa watoto.
Okay. Kwa mtoto, kwa watoto.
Lakini vile vile Alikiba aweke kichwani kwamba hela ya bima ya watoto lazima kuilipia.
Sawa. Na watoto kuugua ni mahala pake.
Kwa lazima kuilipia. Pesa ya bima lazima kuzilipia zote mbili za watoto hao wawili. Lakini vile vile hii milioni 4 ni ya matumizi, manake chakula na mavazi.
Okay.
Unaona, kila mwezi. Kwa hiyo kila mwezi manake shopping ya milioni kila mwezi. Ama nguo pale atakuwepo mengi eti.
Sawa. Sometimes waga wafanye hivyo, yani hela ikiingia yeye si ndo hela anaimiliki yeye. Anaweza akabalance hata akanunua hata nguo hata visuali vingapi, viwili vitatu, hela nyingine ikatunzwa yeye akakaa nayo.
Alafu akaweka yeye hapo.
Lakini vile vile kama ni mama ambaye ni muelewa zaidi, inabidi pesa huwa unatunza, kwa sababu kuna mwezi kufikia mwanaume anaumwa yuko vibaya, hana pesa. Kwa hiyo unatakiwa pia wewe mwenyewe unatunza hela kwa ajili ya kesho.
Sasa Juma Lokole bwana amekuja na kuzungumza kwamba waliopo kwenye ndoa wanataka kutoka, alafu mnataka Diamond afunge ndoa.
Nani anayetaka? Si nyinyi ndio mlichochea mambo. Sisi tulihusikaje sisi?
Eti sisi tena
Kwamba walio kwenye ndoa wanataka kutoka, bado mnalilia Mondi afunge ndoa.
Diamond afunge ndoa. Wakati Juma Lokole si ndoa akasema Zuchu mtunze bosi.
Zuchu si nini, funge ndoa, mtunze bosi wetu na umzalie mtoto wa kike, si ni nini?
Juma Lokole yeye wa kike na ile Baba Levo wa kiume.
Aliomba wa kike, kwa hiyo sasa hapo unaona wenyewe ndo mnatuchochea, mnataka kwa watakuwaje wapenzi pasipo kufunga ndoa? Lazima ufunge ndoa. Dini inakataza kuwa na mtu kwenye mahusiano pasipo kufunga ndoa, maana mnakuwa mnafanya uzinifu. Kwa hiyo sasa Juma Lokole unasema kwamba sisi ndo tunataka afunge ndoa Diamond, wakati nyinyi ndo familia ndo mnataka, mnachochea. Kwa hiyo kidogo Diamond kina, lakini by the way after na usiache kuingia kwenye ndoa kwa sababu eti mtu fulani eti kaachika.
No.
Majizo anasema kwamba kama uliye naye anakupenda, anakuheshimu, mnaheshimiana, mnafahamiana vizuri, basi oaneni, kwa sababu kuna watu ambao wanafurahia ndoa.
Na mnafahamiana.
Wa kwanza Majizo, wa pili dada yetu Zamaradi, wanafurahia ndoa. Anasema kwamba toka nimeingia kwenye ndoa sasa ni mwaka wa 5 ndipo nimefunga ndoa, mwaka wa 6 tuko kwenye mahusiano. Hasijawahi kujutia kuwa kwenye ndoa. Kuna watu ambao wana enjoy ndoa, lakini kuna watu ambao pia ndoa ni karaha kwao, yani hawatamani tena kuwa kwenye ndoa. Diamond anaweza akawa na mwanamke na akaishi vizuri, akawa na mwanamke akawa na yale yale ya watu wengine kukorofishana. Inategemea na jinsi wewe ulivyojiseti, ulivyoamua kwamba sisi nabadilisha baadhi ya mfumo kumpendezesha mpenzi wangu, mke wangu, vitu kama vile. Kwa hiyo Juma Lokole sisi hatujamkataza Diamond kuoa, bosi aoe, bosi wako aoe.
Juma Lokole akaja akamwambia bosi, subiri kwanza.
Mambo ni moto. Haya bana, watasubiri, wasubiri kwa sababu hata hivyo haina haraka sana. Ni sawa tu mimi katika maisha yangu nasema kama endapo mimi nikishazaa nikapata watoto afu mwanamke akaniacha, sasa nikaoa. Ni waga ni plani zangu. Na mwanamke akisema kwamba naachana naye si nini, afu nikiangalia na watoto wawili watatu au hata mmoja, afu nikasema
Uoi, unakufa na yule yule moja.
napambana tu kufanya kutafuta tu maisha, kuweka tu mambo sawa, vitu kama vile. Lakini sisi
Kale kamoja sasa kanini katoto kamoja.
si mtoto.
Kamoja.
Mtoto mmoja anatosha kabisa yani. Tunachotaka tu kuacha jina duniani kwamba jina tayari ushaacha.
Na kuendeleza huko.
Kwa hiyo lakini kwamba si mtoto mmoja, kwa sababu kuna watu wengine Mungu anawachukua hawajabahatika hata kupata mtoto mmoja. Kwa hiyo mkishapata hata mmoja wawili nini, Mungu atakao nikadiria au kunipa. Mwanamke akasema kwamba tunaachana, anasema fresh, acha tu nipambane kutafuta maisha, kuweka msingi sawa, watoto, huyu mtoto akute naye ataishi vizuri na watoto atakao wazaa, hivyo tu yani. Kwa Mondi ana watoto, hata akisubiri sio mbaya.
Sasa kwamba mimi ninachoamini kwenye ndoa ni mapenzi na watoto bas. Hasa kama mimi watoto ninao na kunifanya vizuri, wa kunifanya vizuri yupo kwenye ndoa, nikatafute nini sasa kama sio kujipeleka kifungoni tu.
Okay. Maana wewe mwingine ndugu yangu kabisa.
Kwamba yeye anachoamini ni mtoto na mapenzi. Kwa maana yake mapenzi anaweza kupata sehemu yoyote. Kwa hiyo anaweza kuwa ana mtoto lakini vile vile anapata penzi kutoka kwa huyo mtu ambaye kwa sababu yeye hafikiri kuolewa, kwa sababu ana mtoto tayari. Kuingia kwenye kifungo hataki.
Mwingine kwamba huwezi jua ya Diamond itakuwaje. Umshauri, usimshauri ujinga. Sio kila ndoa ni mbaya, zingine ni nzuri hadi unatamani uweke mabango kama za maradi. Msiwakatishe wenzenu tamaa. Wewe ndoa ilikushinda sababu ya umbea, mtoto wa kiume.
Juma Lokole. Haya ba.
Akaja akamwambia kwamba kabisa mimi nilibahatika, alafu kibaya kwamba afu kabaya, ila nimeolewa na mtoto wa kigogo. Alisema mimi napenda wife material, sio wife atakayenipa stress. Mwanzoni niliogopa, ka kweli yupo serious huyu, ananioa mimi? Kanikuta gengeni nasaidia mama kuuza genge, nikapiga goti, e Mungu, kama huyu ndo mume wangu basi nipo tayari. Sasa hivi nina miaka 20 na watoto nimempigia 4. Watu kwamba watu wakijikausha hawajua, kwamba watu tukijikausha hawajuagi kama ni mume wangu, wanahisi ni rafiki, ni brother au something.
Okay. Kwamba yeye ni kabaya lakini ameolewa na mtoto wa kigogo. Hatari, si miaka 20 kwenye ndoa sasa hivi. Hongera sana kwako dada. Miaka 20 kwenye ndoa. Hatari sana. Kigogo manake si ni mtu ambaye yuko serikalini. Mkubwa.
Labda kigogo anamaanisha jitu lenye mahela.
Kigogo ni mamja ya serikalini. Vigogo wa serikalini wasema hiki, yani ni watu wa serikali wale. Hata ni mtoto babu mkwe wake ni mbunge. Okay. Kwa vizuri sana, hongera.
Sasa kwamba kweli kabisa yangu mimi na miaka 15 kila siku ni mpya. Alhamdulillah nimepata stara ya kweli. Yaani kila mmoja anaanza kushusha.
Ya kwake.
Kwa sababu kwamba yani kati ya wanaume au wanawake akiwa au yani kati ya mwanaume au mwanamke akiwa malaya, ndoa inakuwa kuishi na yeye.
Okay, mmoja wapo
Ila tatizo kubwa ni hilo
ya uaminifu, usaliti kwenye, yani hicho ndio ni ugomvi mkubwa sana.
Uaminifu.
Unakuta ni yani unakuta vitu vidogo yani hata message tu zinaingia, mwenzako asema hapa ameshaanza. Kwa maana yake nikitoka anafanya hiki na hiki. Kwa hiyo mambo madogo madogo unaweza labda ni issue ya kawaida, kumbe mwenzako kinamkera, kinamuumiza. Kwa hiyo jamani, ukiwa kwa mke inabidi vitu vingine uviache. Usije ukasababisha matatizo bure.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.